Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika meza yetu ya habari, ili kusudi tuendelee kuhabarishana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Hatimaye kigogo wa 2014 ameibuka tena baada ya kimya cha muda mrefu, na sasa amekuja na mapya mazito baada ya wagombea wa nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuchukua fomu za kuwania uongozi. Itakumbukwa kwamba siku za hivi karibuni wagombea mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM walichukua fomu kwa ajili ya kugombea, ambapo miongoni mwa waliochukua fomu hizo ni watu maarufu nchini, yaani mastaa wa filamu, wanamuziki na kadhalika. Katika zoezi hilo la uchukuaji fomu, kila mmoja alikuwa na staili ama aina yake aliyoitumia kuchukua fomu, na katika haya ambayo anayanena kigogo wa 2014 anagusia tukio lile la waziri wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa kwenda kuchukua fomu kwa kutumia kigari kidogo ambacho kinaonesha kuwa kimechoka sana. Kigogo wa 2014 ambaye pia ni shabiki kindakindaki wa utawala huu wa awamu ya sita chini ya Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan ameyasema yafuatayo kama ambavyo amekuwa akijitokeza na kuibua ama kufichua mambo makubwa na mazito. Namnukuu hapa kigogo wa 2014 anasema, tafakari yetu, wanachofanya akina Bashungwa na wabunge wa Chadema ni utapeli tu. Nimefadhahishwa sana na aina ya siasa za kudanganya watu na kujifanya ni maskini na watu wa chini, wakati ukweli ni kuwa watu hawa ni mamilionea na wanaishi kwenye mahekalu huko Mbweni, na tunajua wapi wametoa pesa hizo. Jibu ni moja tu na ushahidi upo wa kutosha, lakini ni suala la muda tu kuja kujulikana na kama taifa kuamua hatima yao. Nimemuona Bashungwa anakwenda kuchukua fomu ya ubunge kwa kutumia kigari kibaya kibaya na cha zamani, akitaka kuaminisha watu kuwa yeye ni mtu wa chini na mwanasiasa wa hali ya chini sana, wakati ukweli anaujua kuwa anadanganya watu na kuwatapeli. Huyu ni moja ya mawaziri matajiri sana kuwahi kutokea Tanzania, na mambo aliyoyafanya pale Wizara ya Ujenzi na hasa kwenye ujenzi wa barabara hizi za mwendo kasi sasa ni ya kutisha sana na hayaelezeki. Tukisema tuachie mafaili humu patakuwa hapakaliki humu. Haya kidogo, na kwa sababu fulani fulani tunakaa kimya, maana chaini ni ndefu sana ya wahusika. Kuna yule mama wa viti maalum wa Chadema, yeye kaamua kabisa kupanda baiskeli kwenda kuchukua fomu ya kutaka ubunge. Yaani kupanda baiskeli maana yake ni kuwa yeye ni maskini na huo ni usafiri wake. Mbona hajawahi kwenda bungeni kwa baiskeli kama anataka kuaminisha watu kuwa hiyo ndiyo hali yake? Nachukia sana aina ya wanasiasa wa hivi ambao wanataka kutumia hizi drama kwa lengo la kujifanya ni wa hali ya chini wanapokuwa wanataka kutafuta nafasi za uongozi na kuwagharibu akili wa Tanzania. Huu ni uchawi, yani kwa kuwa ni roho mbaya sana kujifanya wa hali hii wakati kiuhalisia unajua kabisa unadanganya watu. Mara baada ya kuvunjwa kwa bunge, watu wa CCM wamefungulia mageti na watu wamejimwaga kwenda kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Tumeona maelfu ya watu wanachukua fomu, wanawake kwa wanaume, vijana kwa wazee, wachekeshaji kama akina Baba Levo na Mwijaku nao wanataka ubunge yani. Swali tunajiuliza, watu hawa wana uzalendo haswa wa kutaka kuongoza au kutumikia Watanzania au ni mashindano ya kutaka kuwa na vyeo, kuwa na hela za ubunge na kutamani tu kuwa na madaraka? Inafikirisha sana kwa aina ya watu wanaotaka ubunge. Ni wazi kuwa bunge letu limepoteza kabisa kuwa na ile thamani ya kuwa sehemu au jukwaa la kutoa mawazo mbadala na kuiwajibisha serikali, bali ni sehemu ya watu kutaka kupata uhalali wa biashara zao, ushawishi kwenye jamii na wakati mwingine wizi wa mali za umma tu Na kupewa kinga ya kutoshughulikiwa. Siwaoni wengi wao wakiwa wanataka ubunge kwa ajili ya kutetea Watanzania, bali ni kwa faida zao binafsi. Jiulize leo hii hawa wabunge wanaomaliza muda wao sasa kama wana kitu cha kuonyesha kwenye majimbo yao. Waulize wakuonyeshe shule mpya walizojenga. Waulize kama kuna maji kwenye majimbo yao. Waulize kama kuna barabara zinapitika. Wengi wao hakuna kitu wamefanya na hata hawajawahi kufanya mikutano na wananchi wao kusikiliza kero zao huko majimboni. Wabunge hawa wanaofanya maigizo kama Bashungwa na huyu mama wa Chadema aliyejigeuza kuwa CCM, wanaposhinda uchaguzi tu wanahamia Dar es Salaam na wanarudi kwenye nyumba zao huko majimboni inapokuwa wanataka tena ubunge. Bahati mbaya sana, kigezo cha kuwa unaishi na wananchi wa jimbo lako ukiwa mbunge, wenzetu wa CCM wanakiona hakina maana. Ndio maana haya majitu unakuta yako Mbweni, lakini majimbo yao ni Kyerwa huko. Kitu kinacho nitatiza sana ni aina ya wagombea wetu kama taifa. Yaani kwa Tanzania mtu akiwa celeb basi anajiona yeye anatosha kuwa mbunge. Yaani comedian nao wanajiona wanatosha kuwa wabunge. Hivi kama taifa tumefikaje hapa? Bunge sio sehemu ya maselebu kujipapatua na kutrendi. Ni sehemu nyeti sana kwa nchi ambapo kuna mapambano na tunapambanisha mawazo, hoja, sera na kutunga sheria. Najiuliza kama hivyo ndivyo tunavyolitazama bunge letu, inakuwa mtu ambaye hawezi hata kuandika paragraph ya kitu kwenye Instagram page yake anakuwaje mbunge? Kama tunaipenda Tanzania lazima tufike mahali tukubaliane kuwa tusidanganyane kuwa matatizo yetu kama taifa yatamalizwa kwa kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi. Uozo ni mkubwa sana na lazima tujifunze kuanza kuwa taifa ambalo linaandaa na kutengeneza viongozi wajao. Tujiulize, tunakuza viongozi na thinkers au tupo tu tunaacha mapang'ang'a yanakuwa mabunge na mawaziri wa kuongoza taifa letu? Hatuwezi kuendelea kuwa na watu wa aina ya akina Bulaya ambao wanahama hama vyama tu ili mradi waendelee kuwa wabunge, kwa kuwa ubunge kwao ni ajira na hawana kazi nyingine ya kufanya kama wanasiasa. Lazima tufike mahali ubunge uheshimiwe na usiwe ni kitu ambacho watu wanaweza kukichezea chezea tu na kujikuta tuna watu kama Babu Tale bungeni, yani hawajui hata wanafanya nini bungeni na wamekuwaje wabunge. CCM sijui kama mnanisikia, maana na nyie mna vichwa vigumu kweli. Kisha akaweka na emoji ya kuchekacheka. Huyu ni Kigogo wa 2014 na akamalizia na hashtag ya Kigogo Media Updates. Haya ndiyo ambayo ameyazungumza Kigogo wa 2014 kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter kuhusiana na wagombea wa ugombea nafasi mbalimbali nchini kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu wa 2025 kuchukua fomu za kugombea. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani, endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.